Kaka.
We nani kakako? Tena uishie hapo hapo. Mimi sina udugu na wewe. We ni mfanyakazi. Unaniita mimi kakako? Tumezaliwa mimi na tumbo moja. Tena ukome na ukomae. Sawa? Ikija kutokea tena umeniita kaka, nitakutoa shingo yako.
Sawa, hata kama sio kaka wangu wa kuzaliwa, lakini sawa na kaka wangu tu.
We mpumbavu nini? Keep quiet. Hasa ole wako upige kelele na kuzingua.
Kaka, mbona mtoto anachelewa dada wa kazi? Kitu gani kinachoendelea?
Ah, dada ya kazi nilivyokuwa napita hapa nikasikia napiga kelele, kwa hiyo nikaingia ndani ili nijue shida nini. Nikaona kapandisha mashetani. Njoo nisaidie kumtoa tumpeleke sebuleni.
Sawa. Kwa hiyo kaka, tunafanyaje?
Mimi hapa sina la kufanya.
Kwani mama yuko wapi?
Mama akaondoka, amesema baada ya wiki atarudi, ila inabidi ukabadilishe nguo za shule, uoge, upumzike. Kuhusu dada ya kazi, mimi nitajua nafanya nini.
Sawa.
Abduli, ndugu yangu, nina shida kubwa sana, hatuwezi kuongea kwenye simu, ila nakuomba njoo nyumbani sasa hivi kama utojali. Fanya uje, mimi nipo nyumbani nakusubiri. Haya sawa ndugu yangu, tashukuru sana ukija wewe. Abduli, nimekuta ndugu yangu ina changamoto kubwa sana humu ndani na dada ya kazi, lakini yule dada ya kazi amepandisha mashetani na mimi sijui nifanye nini. Nilikuwa sina njia mbadala, ila kwa kuwa ni rafiki yangu wa karibu, kwanza asante sana kwa kuitikia wito. Nimekuita ndugu yangu, huenda ukanisaidia kiushauri au kwa msaada wote kuhusu dada ya kazi.
Hapo ni masuala ya majini majini hayo. Mimi nahisi kuna shehe, padri au mganga ndio anaweza kusolve hivyo vitu, kwa sababu kwenye masuala ya tiba haya za majini majini huwa unaweza kutumia njia tofauti tofauti. Mimi namba za wote nao, naweza kukukabidhi hapo, utatafuta wewe sasa nani ambaye anaweza kukusaidia kati ya mganga, shehe au padri.
Nitashukuru sana ndugu yangu. Basi namba tu nipatie namba zao.
Nitakufuadia hizo namba. Hapo nadhani umeziona.
Asante sana ndugu yangu.
Haina noma. Poa. Pole, ni kawaida hiyo ndani. Kwa hamna mtu yoyote ndani.
Hapa nyumbani nipo mimi na mdogo wangu pamoja na dada ya kazi. Bi mkubwa kasafiri kikazi, Faza naye kasafiri kikazi.
Du. Pole. Haina shida, fanya hivyo.
Haina shida ndugu yangu.
Nahisi ndio muda sahihi wa kufanya ile jambo ambalo nilishindwa mara kwanza. Inabidi nimchukue nimpeleke ndani, nimfanye anachokitaka. Hapa sasa nimetimia, sasa inabidi nibake.
Tatu.
Abe.
Njoo.
Abe kaka.
Pale jikoni pale kuna kiroba cha mahindi, nenda mashine ukasage, usage na kukoboa, sawa?
Sawa.